Bana mtazamaji, tumeshafika Vegas Luxury Hotel ambako mimi na brother hapa tumepanga kumchallenge rafiki yake. Nilimpigia simu rafiki yake nikamwambia namtaka shemeji yako. Akaniambia nitoe shilingi 150,000 atamleta popote pale. Na tushafika Vegas Luxury Hotel. Swali labda kukuuliza brother, nisije kafika baadaye mambo yakawa mengi. Uko tayari tufanye hii challenge au nimstopishe asije?
Yani kama tumeshaanza tokea mwanzoni, kwa haina haja kumaliza challenge. Challenge ianze na imalizike.
Unaamini atafika au analeta michezo?
Hawezi akafika. Yani kama ni Kevo anakulaga, ila kuamini hawezi kufanya kitu kama hicho.
Na wala mpenzi wako hawezi kukubali kuchukuliwa.
Na mpenzi wangu hawezi kukubali, yani hawezi. Kwa anavyonipenda ninapompenda bro, never. Usiamini kitu kama hicho.
Kwa mimi na wote tupo tayari kuwasubiria hapa tuone kama watafika au la.
Ah, hilo sio swala kuuliza, wote tupo tayari bro, kama unavyoona hivi. Yeah.
Mimi na brother wote hapa tupo tayari kusubiria nini kitatokea, watafika au hawatofika. Si tayari tumefika na tumechukua chumba hiki kizuri ili tuone je, watafika au hawatofika. Kati ya urafiki wa kweli na mapenzi ya kweli, kipi kina nguvu zaidi? Kipi kina run dunia? Yaani wewe mtazamaji wangu, kati ya mpenzi wako na rafiki yako, yupi ana thamani kubwa kwenye maisha yako? Ndicho tunachokimaanisha. Mimi na brother hapa tutulie, tuwasubirie wafike, tuone kama watafika au hawatofika. Kama watafika, zawadi ya iPhone 14 Pro Max na jezi ni vya kwako.
Na navyo bro.
Na unavyo
Haina shida navyo.
kabisa.
Vishaenda hivi, yani hakuna haja kuuliza.
Ah, sawa. Simu ambayo nimepewa kwa ajili ya challenge, nimshukuru sana Chris Jennings Store, alikubali kutoa simu yake ifanyiwe challenge. Anapatikana Sky City. Ni muuzaji wa simu aina mbalimbali, iPhone, Samsung, lakini pia anauza vifaa vya simu, yani tunasema phone accessory. Anapatikana Sky City, namba zake za simu ziko hapo chini. Tuone nini kitatokea. Nipo na brother wangu hapa. Je, rafiki yake atafika au hatofika? Kwa speed tuwashe feni. Kumbe AC ipo hapa. Si unajua kuwasha AC kaka? AC ipo hapa. Ngoja tuwashe AC hapa tuone nini kitatokea. Tuwashe AC. Tuwashe AC hapa. Au unasemaje? Sio hakika?
Hali ya hewa nzuri uhakika.
Au tuwashe na TV?
Ah, hiyo haina haja.
Sawa. Mbona kama una pressure?
Ah, pressure hamna, pressure hamna bro.
Nini kitatokea? Nini kitatokea? Mimi niko hapa mtazamaji wangu. Siigizi, sifanyi challenge za uongo. Naleta uhalisia uliopo katika jamii wa maisha. Kuona hii challenge full, usisahau na wala usichelewe kusubscribe YouTube channel yangu kama Ivan 17 TZ. Full ipo kule. Hiki ni kipande tu, nenda YouTube ukapate uondo. Au kaka tupike chai.
Haina haja bro, yani haina shida.
Sawa, si tupo Vegas Luxury Hotel inayopatikana hapa karibu na Mlimani City. Na bora tu niwafanyie tangazo maana wamenifadhili sana. Nimeomba nipunguzie bei, yani hoteli afu nimeomba show time na wamekubali. Blaza kweli kabisa uko poa?
Uhakika bro, yani mimi hapa sina shida yoyote. Yani umepigwa, kama umepigwa umepigwa kweli.
Sawa, ngoja tuendelee kuwasubiri. Mr. Off, lakini usikate leo, tuendelee kuwasubiri tuone nini kitatokea. Wa rafiki yake anapiga, rafiki yake alikuwa anapiga afa amekata. Nimpigie mimi. Bana rafiki yake alikuwa anapiga, sasa tulipitiwa, huyu hapa anapiga tena. Hello?
Oya oya.
Umefika?
Eh, nimefika bwana Vegas hapa nje nimefika.
Uko wapi?
Niko hapa nje, tuko hapa nje hapa getini hapa geti.
Na huyo girl upo naye hapa?
Eh, nipo naye hapa.
Sawa, fika hapo reception mwambie akuelekeze chumba namba 303. Niko hapa chumba namba 303.
Ah, chumba namba 300 na
303, njoo naye hapa.
Hamna noma, tunafika hapo.
Wewe rekodi hapo, rekodi kwanza hapo, rekodi hapo. Ficha kamera, isionekane kamera, jitahidi isionekane.
Bana, jamaa amefika. Na amefika, sio amefika tu, amefika na mpenzi wako.
Ngoja tuone, maana sijamuona mimi. Yaani ngoja afike aingie huyo mtu anidhihirishe kwamba ni yeye au sio yeye.
Kitu ambacho nakuomba, tupo kwenye hoteli ya watu, tena inaheshimika sana. Usije ukaleta fujo, ugomvi, mapigano wala kitu chochote. Sijui umenielewa?
Kama tulivyokubaliana, usijali kuhusu hilo, usijali kuhusu hilo.
Sawa. Endapo ikitokea swala lolote la ugomvi, ndugu yangu nakuomba please, tupo eneo la watu. Nakuomba. Jamaa anasema amefika na ni kweli amefika. Kwa hiyo nadhani sasa hivi tutakuwa tunapanda ngazi tu. Kwa hiyo mimi naona tukakae chooni. Ukakae chooni afu tuone wakifika hapa. Kakae chooni. Kakae chooni, njoo, njoo chooni huko njoo. Sasa ungekaa wapi? Sasa basi watakuona. Njoo kae chooni. Beba begi lako sasa. Njoo kae, usitoke chooni mpaka mimi nikuite. Kaa chooni, ingia chap chap, chap, ingia chooni. Ingia chooni. Bana, blaza amefika na yule dada. Tuone nini kitatokea. Kati ya mapenzi ya kweli na urafiki wa kweli, kipi kina nguvu? Mimi nangoja itakuwa unapanda ngazi hapa. Bado hajafika. Bana, nimeificha kamera, nimeitega sehemu. Kevo tayari yupo na shemeji yake, wanapanda ngazi wanakuja. Tuone nini kitatokea mimi na wewe hapo ulipo. Yawezekana usiipate picha vizuri, ni kwa sababu kamera imebidi tuiweke mahali, ila niko hapa kwa ajili. Huyu hapa anakuja Kevo. Nakuja, nakuja. Nakuja, nakuja. Nakuja. Nakuja kaka, nivumilie, nakuja.
Low battery. Please charge.
Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni, kaa hapa.
Asante.
Karibu kaa. Kama kaa ndo Brian hapa. Karibu kaa sasa.
Sky binti mwenyewe ndio huyo, sio?
Ndo huyu hapa. Ndo Rahma.
iPhone yangu ya nani?
Ah, hii iPhone yake hapa dada.
Sikuangalia.
Nitakununulia usija. Kwani tulikubaliana shilingi ngapi?
150.
Yeah. Hii weke hapa, ni simu ya mtu. Kuna mtu tu aliniagiza nikamnunulia hapa na nikaweka.
God have mercy upon
Asante.
Wa. Njoo mara moja kaka.
Kuna nini kwa?
Njoo kaka, hakuna wasiwasi na mimi kaka, mimi sina tatizo.
Mambo mengi kucheleweshana.
Hamna kaka, sikucholeshi, nicholesha kaka. Ah. Yule ambaye alikuwa naye Coco Beach ni mpenzi wako au
Yupi?
yule ambaye nilikuwa naye juzi?
Mpenzi wangu, lakini hana lolote.
Kwa hiyo wewe una mpenzi au una mpenzi?
Tushaachana.
Ushaachana naye.
Mzee wangu maswali yenu mtaulizana mimi sio
Ah, yaani wewe nataka uwe mwanangu kwa sababu sikwambia mimi naishi China.
Sasa mimi tushamalizana kuumalizana nini sasa
Low battery.
Sawa sawa sawa.
Please charge.
Sikia kaka, hamna, sio ugomvi. Mimi nilikuwa nakuelekeza kwamba mimi naishi China kule. Kwa hiyo mara nyingi huku nakuwa nafika mara moja moja. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji wale wana wa karibu na nahisi wewe unaweza kuwa mwanangu wa karibu. Kwa hiyo tunaweza tukabadilishana namba na vitu vingine kama hivyo.
Sio kesi. Sio kesi.
Sio kesi.
Kwa hiyo tunaenda wote chini.
Kwenda China tena nikutana. Hao ndio naitwa Rahma.
Wabigi chap kubadilishana mambo mengi kubadilishana.
Sikia basi, asikia jamani. Sikia. Sikia. Naombeni kidogo mnisikilize bwana, samahani. Mimi naitwa Ivan.
Hapana tena.
Sio Brian kama nilivyokuambia, mimi naitwa Ivan. Ni content creator wa social media. Wa Mael. Leo jamani niko naye hapa. Tulikuwa kwenye challenge ambapo tulikuwa na challenge ya kumtafuta mshindi wa iPhone 14 na akasema yeye anaiweza. Kwa hiyo Wa Mael njoo.
Before maili huko hapa.
Nipo naye hapa kaka, hamna no. Ngoja
Hamna noma kivipi mzee bwana?
Low battery.
Wa Mael.
Please charge.
Njoo basi kaka. Nipo naye. Huyo.
Mambo gani ya mzee?
Yaani mshikaji aliniambia tufanye challenge, kwa hiyo tulikuwa kwenye challenge.
Kwa mtu kijua zingua bwana, mimi nimecholeshwa.
Hamna, hamna, sio hivyo.
Yote nilifanya.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza tusikie kwanza.
Ah bro, niache, niache.
Ngoja tusikie ngoja.
Niache bro, hamna, niache.
Tuliza tuliza moli kaka, ngoja kwanza.
Haujui, niache, niache.
Tuliza moli.
Niache.
Sikiliza kaka. Usikie, oh sikia bro, sikia.
Nyie wanawake mpewe nini nyinyi? Nyie wanawake mpewe nini nyinyi? Mna roho gani mwanamke?
Ngoja kwanza bro. Sikia kwanza.
Niache.
Haina haja ya mambo hayo.
Sasa kama hujui kunitunza mimi nifanyaje?
Ungetuambia tungetupanga mzee.
Mimi sikutozi nini?
Ngoja kwanza kaka, hiyo haina haja.
Kwa ndugu
Sikia, haina haja.
Ndugu kwa ndugu
mnazingua na
Sio ndugu ndugu, ongeza mara ngapi?
niache bro, niache. Niache, niache, niache bro.
Ongeza mara ngapi?
Hamna, niache bro.
Ongeza mara umesikia? Sio hivyo kaka, umesikia? Sikia mwana, tulikuwa kwenye challenge ya simu.
Ah, sikia bro, sikia, nakuomba niache bro, nakuomba usifanye cheche bro, nakuomba uniache.
Huyu nilikutana naye Sky City. Nikuache kwa ngoja kwa, huna haja kuleta ugomvi kaka, huna haja kuleta ugomvi.
Ah, sawa, usifanye ugomvi, nakuomba tu, sawa, nakuomba.
Ugomvi hauna haja, hauna haja. Usifanye ugomvi.
Sawa, haina shida, sawa.
Please usifanye ugomvi.
Okay, kwa kweli fanye kibro.
Umesikia?
Ah, niache bro, niache, niache. Ah, bro, niache. Please bro, niache. Nakuomba niache, nakuomba niache.
Sikia kaka, sikia. Oe.
Wewe mwanamke gani utasikilika wewe?
Ngoja kwa sikia mwanangu, hivyo vitu si hivyo bwana.
Niache bro, niache, niache. Sina kupa kila kitu unachohitaji wewe kila siku.
Hivyo vitu sio.
Hela nakupa tu kasuke. Ah bro, niache. Jana sija kutumia 30 unaona kuna shida. Ah, niache bro.
Ngoja kwanza mwanangu.
Ah bro, niache bro. Bro, niache.
Oe.
Ah bro, niache, niache. Ah please bro, nakuomba niache.
Oe.
Wewe mwanamke leo nitakuonyesha. Ah, niache, niache, niache.
Sio kweli mwanangu, sio kweli.
Niache, nimechoka. Ah, niache bro.
Hiyo sio kweli.
Ah, niache, niache.
Sio kweli. Sikia mwanangu, mazingira ya watu.
Niache.
Sikia.
Ah, niache bro. Ah bro, nakuomba niache bro. Bro, nakuomba uniache.
Sikia mwanangu.
Bro, niache, nakuomba niache, niache.
Ngapi? Ongeza mara ngapi?
Niache bro.
Sikia, oe mwanangu. Usifanye hivyo. Oe, bro. Oe, fanya hivyo. Oe, bro. Sikia, sikia. Kwa kaka, hiyo haina haja. Mambo yashatokea. Ilikuwa tupo sehemu ya challenge na nikakuomba tufanye challenge.
Oh bro, so rahisi kama unafikiria bro, so rahisi kama unafikiria bro. So rahisi bro. Huyu mwanamke nilimpenda, unajua bora ningekuwa ameletwa na mtu mwingine, lakini sio rafiki yangu kipenzi, afu na wa bro inauma.
Sasa sikia mwanangu, sikia. Oya, sikia kaka. Kwani nyumbani wapi kaka? Oya.
Na Kimara bro.
Basi mimi nikusindikize Kimara kaka.
Haina shida, nitafika mwenyewe, usijali, haina shida, nitafika mwenyewe.
Maanake kaka challenge ulitaka mwenyewe unasema utakuwa.
Yaani nitaka mwenyewe nishamaliza. Nilichokitaka nimekipata bro.
Sasa mbona kama unanung'unikia kaka?
Sidhani kama kuna haja. Hata kama ingekuwa sijui kama kuna haja ya kufurahi bro. Ila nimejifunza kitu bro katika maisha, sababu unaona
Oya, sikia mwanangu. Ngoja kaka. Hii simu, sikia kaka. Sikia, hii simu ilikuwa kibiashara kwenye challenge.
sihitaji vitu vyako bro.
Na kwa challenge imeshinda kaka, sikia hapa ije. Ije simu. Pokea, nakuomba pokea mwanangu.
Hapa hamna.
Sikia kaka, nakuomba pokea. Sikia, oya kaka.
Ulichokipata bro, kumbe umepata ni zaidi ya jinsi yako ambayo ina shida, maana sio niko manyu bro.
Sikia kaka, ngoja nikwambie kitu sikia.
Siwezi, hamna. Naomba niache bro.
Mimi sikia kaka, sikia, wewe nisikilize.
Ah bro, utaribia na siku bro.
Sikia kaka, sio hivyo.
Bro, niache.
Mimi nisikilize kwanza kaka.
Ah bro.
Sikiliza kaka, sio hivyo.
Bro, namaanisha kweli niache please.
Mimi na wewe hatuwezi kwenda, sikia. Sikia kaka. Oya kaka.